Naam, msanii wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Anjella leo ameweza kuwa surprise mashabiki wa muziki wake kwa kuja na ujio mpya kabisa wa ngoma inayojulikana kwa jina la Blessings tangu alipoondoka au alipotemwa pale Konde Music Worldwide, na ijulikane tu kwamba Anjella aliletwa mjini na mtu anayejulikana kwa jina la Harmonize, na hii inatokana na jinsi ambavyo Harmonize aliweza kumshika mkono Anjella na kuja kumsaini pale kwenye record label ya Konde Music Worldwide, na hapo ndipo safari ya mafanikio ya Anjella ilipoanzia na ndio ndoto ya Anjella ilivyoanza kutimia siku hadi siku. Lakini baadaye mambo yakawa ndivyo sivyo, ilitokea hali ya kutokuelewana baina ya management nzima ya Konde Music Worldwide na baadhi ya wasanii akiwemo Anjella, na Anjella hatimaye akawa moja kati ya wasanii ambao waliweza kutoka pale Konde Music Worldwide na hatimaye kwenda kujitegemea. So Anjella amekiri kuwa ni kweli alikuwa kimya na alikuwa kimya kwa muda mrefu, na hii ilitokana na sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wake. Hata Anjella mwenyewe amekiri kuwa alikuwa kimya kwa muda mrefu kutokana na namna ambavyo alikuwa anahangaikia matibabu ya mguu wake, lakini kwa sasa anaona ni vyema akawa anaachia wimbo wakati huo huo akiendelea na matibabu ya mguu wake, kwa sababu mziki ndo maisha, mziki ndo unapatia kipato cha kuendeleza na kufanya maisha yake yaweze kuenda na mahitaji ya maisha yake yaweze kupatikana. So Anjella amerudi kwenye game baada ya kutoka pale Konde Music Worldwide, na hapa amekuja sasa kama solo artist, kama msanii anajitegemea, na anaonekana kwamba Anjella sasa hayuko chini ya record label yoyote ile. So amekuja na ngoma moja kali sana inayoitwa Blessings, na amini kila mmoja ataikubali, na pale kwenye YouTube channel yake ipo kabisa hiyo ngoma na ipo katika digital platform zote. So.